Tuko hapa leo kama partners ya Kenya Leadership Integrity Forum na kuanzisha mambo yenye itapeleka sisi mpaka tarehe 9 kwa kuhamasisha watu juu ya mambo ya kupigana na ufisadi. Itafanyika tarehe 9 mwezi wa 12, na kabla ya hiyo kitambo ifikie hiyo siku, tutakuwa na mambo kadha ya kufanya ili kuhamasisha watu. Tutakuwa na mafunzo kwa county government na pia national government, na pia tutahusisha the youth kwa mambo ya michezo na kuhamasisha kwa mambo ya kupigana na ufisadi. Hiyo siku nimesema ni inafanyika katika dunia yote mzima, na hiyo sherehe ya tarehe 9 ni sherehe ya Kenya mzima, na kutakuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali kwa national government na county government. So ni kusema tunaambia watu waseme la kwa mambo ya ufisadi, say no to corruption, na ni jukumu letu kila mtu kupambana na mambo ya kupigana na ufisadi. Tusiwachilie ethics and anticorruption peke yake, ama katika DPP msiseme ni DPP peke yake, msiseme ni judiciary. Sisi sote tujumuike na kupambana na hili mambo la ufisadi. Sisi ni kushirikiana na kampuni tofauti ama idara tofauti ya serikali kuona kuwa ile watu wanaenda kusimama ama kuchaguliwa ni watu waaminifu, na kila mtu mnajua kuwa kuna chapter 6 of the constitution, na hiyo chapter 6 inaeleza vile watu wanatakikana kukaa wakati wana discharge mambo ya kazi ya katika serikali, na kila mtu atatakiwa, ile mtu anasimama kwa kura atatakiwa kujaza form ya self declaration ambayo italetwa kwa Ethics and Anti-Corruption Commission, na hiyo form tutakakua na kupeana recommendation yetu kwa Elections Board, Elections Commission, na Elections Commission ndio itaamua kama ita clear mtu ama haita clear.
Leo tuko hapa kuflag off hii caravan ambayo tunatarajia itafika kila mahali katika kaunti ya Mombasa, katika jaribio ya kuhamasisha umma wapate kuelewa kwamba vita dhidi ya ufisadi ni vipi ambayo atakana tushirikiane tuifanye. Sisi kama kaunti ya Mombasa tumeshirikiana na Ethics and Anti-Corruption Commission na Kenya Leadership Integrity Forum, na kwa niaba ya gavana nataka kuwashukuru sana kwa kuchagua Mombasa kuwa mahali ambayo hizo tamasha za tarehe 9 za World Anti-Corruption Day zitafanyika. Kitu ambacho ningependa niambie watu wetu ni kwamba vita dhidi ya ufisadi havitaishi tarehe 9. Tarehe 9 tunaadhimisha tu kitu ambacho kinafanyika ulimwenguni, na ni muhimu pia watu wapate kuelewa kwamba tukizungumzia swala la ufisadi hatulizungumzii swala la ufisadi katika ofisi za umma peke yake, tunazungumzia mpaka nyumbani kwako na katika umma kwa jumla.